Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunaendelea kujifunza katika somo la pili la robo ya kwanza mwaka 2024. Somo lenye kichwa cha somo kinachosema tufundishe sisi kusali. Leo ni Alhamisi, Januari 11 mwaka 2024. Somo la leo linasema, uturudishe tena. Hii ni Isaya 49 katika utaratibu wa usomaji wa Biblia kwa mpango. Mwandishi anaanza somo hili kwa kusema, soma Zaburi sura ile ya 60 aya kwanza hadi ya 5. Unafikiri Zaburi hii ingekuwa ombi linalofaa kwa matukio gani? Tunawezaje kunufaika na Zaburi za maombolezo hata katika majira ya furaha ya maisha? Zaburi za maombolezo kwa ujumla zinaeleweka kama maombi ya watu wanaoishi katika nyakati za majaribu, yawe ya kimwili, kisaikolojia au kiroho, au yote matatu. Hata hivyo, hii halimaanishi kwamba tunapaswa kuepuka zaburi hizi hata katika nyakati nzuri. Wakati fulani kunaweza kuwapo na mwachano kabisa kati ya maneno ya Zaburi na uzoefu wa sasa wa mwabudu. Yaani, Zaburi za maombolezo zinaweza kuwa na manufaa kwa waabudu ambao hawako katika dhiki. Kwanza, zinaweza kutufanya tufahamu zaidi kwamba mateso ni sehemu ya uzoefu wa jumla wa mwanadamu na kwamba yanatokea kwa wote wenye haki na waovu. Zaburi zinatuhakikishia kwamba Mungu anatawala na anatoa nguvu na ufumbuzi katika nyakati za taabu. Hata katika Zaburi hii, hata katikati ya taabu, umeitetemesha nchi. Zaburi sura ile ya 60 aya ya 2. Mtunga Zaburi anadhihirisha tumaini lake kuu katika ukombozi wa Mungu. Pili, Zaburi za maombolezo zinatufundisha kuwahurumia wanaoteseka. Tunapoelezea furaha na shukrani zetu kwa Mungu, hasa hadharani, ni lazima tuwe wenye kuwajali walio maskini. Hakika mambo yanaweza kuwa mazuri sasa hivi, lakini ni nani asiyewajua watu wanaotuzunguka ambao wanateseka sana? Kuomba kwa zaburi kama hizo kunaweza kutusaidia kutowasahau wale wanaopitia nyakati ngumu. Zaburi zinapaswa kuibua ndani yetu huruma na shauku ya kuwahudumia wanaoteseka kama Yesu alivyofanya. Dunia hii ni nyumba kubwa ya mtu maskini mwenye ugonjwa, lakini Kristo alikuja kuponya wagonjwa, kutangaza ukombozi kwa mateka wa Shetani. Ndani yake mwenyewe alikuwa afya na nguvu. Alitoa uzima wake kwa wagonjwa, walioteseka, waliopagawa na pepo. Hakumgeuzia mgongo mtu yeyote aliyekuja kupokea nguvu zake za uponyaji. Alijua kwamba wale waliomwomba msaada walikuwa wamejiletea magonjwa juu yao wenyewe, lakini hakukataa kuwaponya. Na wakati wema kutoka kwa Kristo ulipoingia ndani ya roho hizi maskini, walisadikishwa kuhusu dhambi na wengi waliponywa ugonjwa wao wa kiroho pamoja na magonjwa yao ya kimwili. Injili ingali inauweza ule ule. Na kwa nini sisi leo tusishuhudie matokeo yale yale? Hii inatoka katika Ellen G. White, Welfare Ministry, ukurasa wa 24 na 25. Ni nani unayemfahamu sasa hivi ambaye anahitaji si tu maombi yako bali mguso wako wa huduma vile vile? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili ambalo lilikuwa linasema uturudishe tena. Ilikuwa ni Alhamisi Januari 11. Kwa neema ya Mungu usikose kujumuika nasi Ijumaa ya Januari 12 tunapokuwa tukijifunza zaidi.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa pamoja nawe sasa na hata milele. Amina.